Na Diamond Platnumz Chibu D Chibu Day ni kwamba siku ya wanawake duniani, siku ya tarehe 8 mwezi huu wa tatu ilikuwa ni siku ya wanawake duniani, na aliposti picha ambayo ilikuwa imeposti inaonyesha wanawake ambao anawakubali zaidi katika maisha yake, yani wale wanawake wa muhimu na waliokuwa na mchango mkubwa kwa namna moja au nyingine wamebadilisha maisha yake. Lakini sasa leo sizungumzii sana upande huo, leo nazungumzia vitu ambavyo vimetokea siku mbili baadaye, yani vilivyotokea hivi karibuni kuhusiana na posti ambayo ameiposti Diamond Platnumz. Sasa mnamo siku ya tarehe 8 Diamond aliweka picha ambayo inamuonyesha Queen Darleen, Esma Platnumz, Mama Dangote, Tiffah, Princess Tiffah, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto, bila kumsahau Wema Sepetu. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana mpenzi mtazamaji ni kwamba watu wanafahamu kabisa kwamba Queen Darleen pamoja na Esma Platnumz hawa ni dada zake. Mama Dangote ni mama mzaa Chema, bila kumsahau Zari the Boss Lady pia ni mama mzaa Chema kwa sababu amemzalia Diamond Platnumz watoto wawili, amemzalia Tiffah pamoja na Prince Nillan. Bila kumsahau Hamisa Mobetto pia amezaa mtoto mmoja na Diamond Platnumz anayekwenda kwa jina la mtoto wa Hamisa ambaye amezaa na Diamond Platnumz, si mwingine bali ni Dylan. Bila watu wengi sana wanamfahamu, huyo ndo mtoto wa Diamond Platnumz wa Kibongo, anaitwa Dylan, amezaa na Hamisa Mobetto. Bila kusahau, ukiachana na hayo basi moja kwa moja tukija kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kama unavyofahamu Tanasha bwana ana mtoto mmoja na Diamond Platnumz anayekwenda kwa jina la Nasibu Junior. Huyo ndo Nasibu mwingine, amerithi kabisa jina la Simba mwenyewe, mtoto anakwenda kwa jina la Nasibu Junior. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana baada ya issue hizo zote ni kwamba watu pia vile vile kulikuwa kuna picha ya Wema ambayo imezua gumzo kweli kweli. Sasa kitu ambacho kimesababisha hayo yote yatokee ni kwamba kama nilivyokutajia hapo, wasichana wote hao ambao wametajwa au wamepostiwa hapo na Diamond Platnumz wana watoto wamezaa na Diamond, wengine ni watu wa familia, pia vile vile na Princess Tiffah ni mtoto wa Diamond. Lakini Wema kwa upande mmoja au mwingine ni kwamba hajazaa na Diamond Platnumz. Watu wamekuwa wanauliza sana, mbona bwana Diamond amemweka pale Wema namna gani? Inaonyesha kwamba kuna mapenzi kati yao, yani Diamond inawezekana kabisa kwamba anaweza akazunguka huko kote, lakini mwisho wa siku aka end up pamoja na Wema Sepetu, kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba wawili hao mapenzi yao ni yalikuwa yako on fire kweli kweli enzi zile, na pia vile vile ni kitu ambacho kilimsaidia sana Diamond kumweka katika spotlight na vitu vingine kibao. Kwa hiyo Wema kwa upande mmoja au mwingine ana mchango mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, na yeye mwenyewe pia Wema amedhihirisha hilo, sio tu kwamba Wema ana mchango mkubwa sana kwa Diamond, lakini pia vile vile Wema anatambua kwamba anamkubali sana Diamond, kwa sababu kitu alichojibu baada ya Diamond kuposti picha hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikizungumzia, kwa sababu comment zimekuwa ni nyingi sana, takriban kama comment 4000, yani hizo ni replay katika ile comment ambayo amejibu Wema. Wema amedondosha dongo zito kidogo kuhusiana na Diamond, lakini Diamond yeye alivyoposti aliandika tu simply kwamba Happy International Women's Day. Siku ya leo naidedicate kwa masuperwoman wangu, wanawake ambao wana mchango wa kipekee kwenye maisha yangu. Wao walinifanya nikafanya kazi kwa bidii, nikapatia, nikakosea, nikafurahi, nikalia, nikaonekana mzuri na wakati mwingine mbaya, lakini mwisho wa siku yote ilikuwa ni safari yangu niliyoandikiwa duniani ili iliyonifanya kuwa mimi niitwaye Diamond Platnumz wa leo. Kila mwanadamu ana mazuri na mapungufu yake. Jifunze kukubaliana na hilo na uthamini kila aliyegusa maisha yako, kwani hakuja tu kwa bahati mbaya, ni aliandikwa na Mwenyezi Mungu ili akufikishe hapo ulipo. Mchango wa hawa ni mkubwa, na ndio maana nina upendo wa thamani na upendo wao wa thamani kwangu utabaki milele moyoni. Hawa ni superwomen wangu. Akaweka emoji pale ya kushukuru. Happy International Women's Day to all the super women in the world. #Superwoman. Sasa tudondoke kwenye comment sasa. Huku ndipo mambo yalikuwa yamekuleta ugwadu ugwadu fulani hivi, yani kidogo yalikuwa yamechachuka kwa namna moja au nyingine. Comment ambayo inaongoza kwa like si nyingine bali ni ya mwanadada mrembo Wema Sepetu ambayo bwana ina like 11,427 mpaka sasa hivi hapa ninavyokuletea update hii. Lakini pia vile vile imekuwa na replay takriban 1363. Hiyo nitakudadavulia vizuri, lakini tukianza na watu wengine ambao wame replay katika comment katika picha hii ya Diamond pamoja na ujumbe huu mzuri ni Esma Platnumz ambaye yeye ni dada wa Diamond Platnumz, ambapo yeye ameandika kwamba oh, unanifanya nilie sasa. Mama Dangote yeye alivyokuja pale bwana, kitu ambacho kimemgusa zaidi si kingine bali ni Princess Tiffah wangu mimi. Akaandika pale akaweka na emoji ya kulia. Hii hapa ni kitu ambacho watu wengi sana wanafahamu kabisa kwamba roho ya Mama Dangote ni Princess Tiffah. Yaani Princess Tiffah, Mama Dangote anampenda mno Princess Tiffah kiasi kwamba yani ile issue tu ya Zari kuzuia watoto kutokuwa kuja kuwaona familia na nini na vitu vingine kama hivyo inaonyesha kwamba itakuwa imemuathiri sana Mama Dangote, kwa sababu kiukweli Mama Dangote yeye anampenda sana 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 Princess Tiffah. Kwa hiyo hata hapa katika hii picha Mama Dangote ameguswa sana na kumuona mjukuu wake Princess Tiffah. Queen Darleen na yeye pia amekuja hapa akadondosha comment yake kwamba I love you bro, alafu akaweka pale emoji pale love kiss na moto, pia vile vile akaweka emoji ya shukrani. Bila kusahau walikuja watu wengine kibao kama vile akina Juma Lokole, mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na familia hii ya Diamond Platnumz. Lakini tukirudi sasa katika comment ambayo imezua mambo mengi, comment ya Wema Sepetu, comment ya Wema Sepenga. Bwana hii bwana hapo bwana Wema yeye akaja akaandika hivi. Nasoma kwanza kwa Kiingereza alafu nitakusomea kwa Kiswahili ili twende pamoja. Kwa Kiingereza Wema ameandika kwamba you always have a special place in my heart and you know it. Hicho ndicho alichoandika Wema Sepetu. Hakuishia hapo, akaweka na emoji pale mbele, emoji ya kopa. Yep. So maana yake ni kwamba wewe unajua kwamba una nafasi adhimu moyoni mwangu na hilo unalifahamu. Yaani una nafasi special maalum moyoni mwangu na hilo unalifahamu. Hicho ndo kitu ambacho alichokiandika hapa Wema Sepetu. Anamaanisha kwamba bwana Diamond Platnumz ana nafasi special sana, ana nafasi maalum sana katika moyo wa Wema, na yeye mwenyewe Diamond analijua hilo. Hii ndo comment bwana ambayo imefanya watu wengi sana waanze kukumbuka, wamekumbuka vitu ambavyo vilikuwa vimehappen, historia fulani vile love story kati ya Diamond Platnumz na Wema Sepetu, ambapo comment bwana zimekuwa ni nyingi sana, watu wamekuwa wakirudi kwa Wema Sepetu, wamekuja wamemwandikia hivi. Kwa mfano huyu hapa anafahamika kwa jina la Jachelman, yeye amekuja ameandika hapa kwamba Wema Sepetu, go back baby, that love was awesome, made from heaven, akiwa anamaanisha kwamba Wema bwana rudi, mapenzi yenu yalikuwa ni mazuri mno, yametengenezwa na kushushwa kutoka mbinguni. Sio yeye tu, watu wakaja tena mwingine huyu hapa anaitwa Abu. Abu yeye akaja akaandika kwamba Wema Sepetu the point, yani hapo umeongea point sana, shikilia huyo huyo akupe mimba tu, mengine baadaye. Huyo alikuwa ni Official Bariki, yeye amekuja kuandika, amekuja kucomment hivyo, lakini comment zilikuwa ni nyingi sana, zilikuwa takriban 1357. Watu wengi sana wamekuja wakimwambia kwamba Wema arudi kwa Diamond Platnumz. Watu wengi sana walikuwa wanapenda sana, wamemiss sana hiyo couple. Watu wengi sana wameonyesha, wameshow love, wanasema kwamba tunakupenda sana Wema, tunapenda sana urudi kwa Diamond Platnumz. Na wengine kama huyu hapa, yeye anafahamika kwa jina la Angeno Tuizere, yeye ameandika kwamba Wema Sepetu you want him back. Yani Wema unamhitaji Diamond arudi. Na ukizingatia kwa sasa hivi ni kwamba situation ambayo yani ile tukizungumzia situation ambayo yuko nayo Diamond Platnumz kiukweli ni kwamba bwana Diamond sasa hivi yuko single kama watu wengi mnavyofahamu, ni kwamba ameachana na mpenzi wake, baby mama wake, Mama Naseeb Junior, namzungumzia Tanasha Donna Oketch ni kwamba wameachana na Diamond. Kwa hiyo sasa hivi Diamond yuko single na watu wengi sana wamekuwa wakichochea sana penzi la Wema lirudi kwa Diamond Platnumz, kama vile watu ilivyotokeaga hata mastaa wengine wa mbele kama vile wakina Chris Brown na Rihanna, bila kumsahau Justin Bieber na Selena Gomez, na kapo nyingine kibao ambazo watu wengi sana mpaka leo hii wanawishi zirudi. Basi moja kwa moja kapo hii hapa bwana ya Wema Sepetu na Diamond Platnumz, watu wengi sana wanawishi irudi. So comment nyingi sana ambazo zimekuwepo katika post hii, katika hii comment, yani replies za comment ambazo nazoziona hapa katika post hii ya Wema Sepetu katika hii picha ya Diamond Platnumz ni kwamba zote nyingi sana ni positive na wengi sana wamekuwa wakimshauri Wema arudiane na Diamond. Je, wewe kama mdau bwana unaonaje hii issue imekaa sawa? Je, kuna chochote kinachoendelea? Kwa sababu Diamond pia alishawahi kufunguka alipofanya mahojiano katika moja kati ya vyombo vya habari kwamba yeye huwaga hanaga mambo mengi, yani kwamba msichana akileta vitu fulani hivi havielewi, yeye anapiga matukio tu. Kwa hiyo inawezekana hii hapa bwana ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vipo chini ya carpet kwa sasa hivi. Kuna uwezekano labda Diamond Platnumz anataka kurudi kwa Wema kwa sababu huwezi kujua, yote yanawezekana, na kwenye mapenzi bwana wanasema yana nguvu kuliko breakdown. So kuna uwezekano labda wawili hawa wakawa wamerudiana au la, lakini all in all ni kwamba hii ilikuwa ni posti ya Diamond Platnumz kuhusiana na siku ya wanawake duniani, na pia vile vile alimweka pale Wema, japokuwa ni mwanamke ambaye hakupata naye mtoto hata mmoja, lakini Wema alikuwepo pale na anathamini sana mchango wake na pamoja na vitu vyote ambavyo vimehappen, lakini still ndo hivyo bwana, hicho ndo kitu ambacho Diamond ameweka katika page yake siku ya wanawake duniani. So haijajulikana kama wamerudiana au la, lakini hopefully hiyo mambo yaende sawa. Kwa wale ambao wanatamani warudiane, dondosha maoni yako katika comment section, na pia kama una maoni yoyote yale kuhusiana na issue nzima ya Diamond na Wema, dondosha maoni yako katika comment section. Pia kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili usiwe unapitwa na updates zote ambazo tunadondosha, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kucomment. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @PabloMontana au @drama_tz. Hii ndo Drama TZ.